Nilikuwa namjua vizuri sana, nimejua alikuwa ameolewa na huyu. So ni kitu ambacho nilikuwa nafahamu. Kwanza mimi ndio nimeanza mbele yake. Sasa amechukua vile tu separate kidogo mambo ya shule shule, ndio alikuja akamuoa. Hata huyu mtoto ako naye msichana huyu mwenye alikuja naye, nashuku mtoto ni wangu, si wako.
Acha nikuambie venye kulienda. Ni pesa yangu imefanya huyu jamaa amke venye yako. Kwa napatia bibi yangu pesa ndio huyu jamaa akaamuka venye yako sahi. Kama sio mimi hata yeye angekuwa hapa. Ni pesa yangu imemsaidia. Bibi yangu amemsaidia na hiyo pesa.
Wewe umeenda South Africa, umetoa South Africa kama huna chochote alafu unasema pesa yako.
Wewe hata umeipanda ndege wewe.
South Africa ulikuwa unaenda kufanya nini?
Wewe umeipanda ndege.
Wewe umepanda ndege umerudi una bibi. Si ndio?
Ulichukua bibi yangu nikitafuta pesa huko.
Umetoka South Africa huna pesa.
Eh? Nikitafuta pesa huko.
Pesa ulikuwa nao ulipea malaya. Nasikia ulikuwa unasomesha nani, usijue unafungulia nani salon. Ulikuwa unafanya upumbavu juu ya nini? Juu akili yako si nzuri.
Hiyo ni umalaya. Hiyo ni umalaya.
Malaya mkubwa.
Tulikuwa naye kwa room.
Hakuna mtu anakuogopa, hakuna.
Tulikuwa naye kwa room. Tulikuwa naye kwa room.
Ah. Hakuna mtu anakuogopa hapa.
Haya.
Eh.
Brother, acha nikwambie tusikosane nawe hapa.
Ai, unashtua nani?
Eh? Umalaya gani ulikuwa unafanya naye?
Ambia dadi akutafutie mama yako mwingine, sawa? Wewe hatujuani, sawa? Hata Kenyaka alikuwa bahati mbaya. Hata mzee mwenyewe alikuwa bahati mbaya. Wamekuja hapa juu ya njaa. Ni chakula Unaona maji?
Chakula kule.
Na wewe kula.
Kula. Kula.
Kula. Kula huko uende na babako.
Kula chakula.
Kula.
Kula chakula. Unasikia umeshiba?
Kama si njaa.
My people, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali maze, make sure ume like, share na msubscribe maze, na tutashukuru sana. So umesikia vitu Lilian hapo alikuwa amesema kuhusu relationship ya huyu Mr. I think anaitwa Mr. Ben na nani pale na Bella pale, nimekuwa makubwa sana and yeah, juu kuna information zinakaa conflicting hapa kidogo. Juu nakumbuka last time tukiwa na Mr. Ben kwa ile baby shower alikuwa na mshtuko kidogo, but kidogo pia akaye ameshtuka venye alipata that Bella alikuwa ameolewa na kumbe ako na mtoto, so ikabidi, sikuwa nataka kumuita but imebidi nimuite tusikie pande yake, sababu Lilian hapa ametoa hizo siri zote. So acha tusikie venye anasema juu itakuwaje. Ukoaje Mr. Ben?
Niko poa.
Maisha nakupelekaje kutoka ile siku ya baby shower?
Ah, maisha si mbaya, nang'ang'ana nayo tu baba. Yeah.
So nakumbuka ile day tulikuwa pale kwa baby shower na tukapata that ulikuwa unafanya nani baby shower, Miss Bella pale na baby shower pale na Felix pale alikuwa very disappointed, mliaras mtoto mlimrusha na keki, but hiyo amepita, hiyo tuachane nayo. Swali tu zilizo nimekuita hapa, nilikuwa nataka tu kujua swali la kwanza ni mmekuwa na mahusiano na huyu Bella for how long?
Bella. Bella naweza kusema kwamba siwezi kujua miaka, but ni mtu ambaye tumekaa naye sana. Ni mtu ambaye tumelelewa, tumegrow up yani pamoja. So ni mtu ambaye tumekuwa naye kwa mahusiano muda mrefu sana. Yeah.
So huwezi sema miaka lakini.
Miaka siwezi nikajua kwa sababu tumefanya vitu mingi sana kwa hiyo muda yote. Yeah. So ni mtu najua na mfahamu vizuri sana.
Na last time nakumbuka tukiwa pale kwa ile baby shower ulikuwa nikawa inakaa umeshtuka sana, sababu after umenotice Bella alikuwa ameolewa na alikuwa na mtoto. So sijui sahii kama bado umekuwa disappointed ama uko sawa bado, sijui sahii uko aje?
Ah, kusema kweli hiyo wakati nikaa kushtuka kidogo kwa sababu ni unajua kwa sababu ni gani? Pale nilikuwa na pretend ile wacha uambie ukweli.
Hebu ngoja kwanza bosi yangu. Kwanza nimesikia.
Usinikatize nikiongea.
Tulia, waambiwe ukweli.
Ngoja.
Mimi ndo naongea.
Kwa hivyo mlikuwa, hebu ngoja.
Tulia, si unataka ukweli.
Ati mlikuwa mnajuana kutoka kitambo tangu utotoni?
Sikiza, uwezi niamulie vile nitaongea bro.
Hii ni story gani nasikia sasa?
Mimi ndo naongea.
Si kwa ngoja.
Mimi ndo naongea.
Mbona sikuwa najua uhusiano wenu kutoka kitambo?
Mimi ndo nimeulizwa.
Mbona sikuwa najua?
Bro, so umeniita hapa niongee? Ama umeniita kufanya nini?
Nimekuita uongee ukweli.
Basi nipe nafasi nijieleze. Sawa? Usiingilie.
Haina shida, ukitaka kuongea ongea, lakini hii mambo ilitoka wapi? Au ngoja niambie juu hii huyu jamaa hapa.
Kwanza sipoint mke wangu. Sawa, huyu ni mke wangu. Usianze kumpoint.
Hii nimeshakuwa nayo kitambo, nimeshakuwa haina shida, nilikuwa nayo kitambo.
Mimi ndo naongea. Mimi ndo naongea.
Umechukua kitu nilikuwa nayo.
Basi wache niongee. Wache niongee.
Ah, ongea basi.
Ah, wewe ni vipi wewe? So ndio nilikuwa nakwambia ndugu yangu, pale mimi nilikuwa nimekuja, huyu akija kuharibu hiyo event yangu. Uliona nikakutenza, lakini si kwamba oh nini. Nilikuwa namjua vizuri sana, nimejua alikuwa ameolewa na huyu. So ni kitu ambacho nilikuwa nafahamu. Yeah.
So tukiwa pale ukituambia ati oh, sijui mbona hukuniambia umeolewa, mbona hukuniambia nini, ulikuwa unatupima tu.
Ah, hiyo nilikuwa nawapima. Eh, hata nyinyi mlikuwa mnakaa kupimwa, that's why niwapima hivyo.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa. Ni kila kitu nilikuwa najua. Yeah.
So ni ukweli mlikuwa mnajuana naye kutoka kitambo eh?
Ya, kama vile tu nimewaambia kutoka mwanzo. Yani kweli. Tulikuwa tunajuana kutoka.
Eh, so umesikia? So umesikia amekubali? Eh, so si vitu ambazo najiletea. Yeah.
Hapana, huyu ni mwizi. Wewe ni mwizi wa mabibi huyo.
Bro.
Hata hivi tu mtu mwingine bibi huyu, huyu ni mwizi tu huyu.
Kumbuka hasira yangu haijaisha.
Haya, imeisha wapi?
Kwa hivyo usiende juu.
Hata saa hii nitaharibu, hata saa hii.
Hasira haijaisha. Ah.
Ngoja.
Sijui kama unaniona.
Ngoja.
Wewe ni mpumbavu tu.
Babu kama wewe tu. Huyu mtu anamhurumia bana.
Hii nitagonga ni huyu sasa hii hapa. Huyu ni ana kwanza kumleta hapa kufanya nini na huyu jamaa?
Kama mwanamke alikushinda mimi utanigonga? Mwanamke amekushinda.
Shida wapi? Wewe unaibaga tu mabibi za watu. Hakuna wewe tafuta wako huko.
Nguvu ya kunigonga utatoa wapi?
Wanawake ni wengi.
Kama nguvu ya mapenzi.
Hata ungeoa hata huyu.
Nguvu ya mapenzi huna, ya kunigonga utatoa wapi?
Ati ana nguvu ya mapenzi.
Ya kiume hana, ndio maana hata huyu mwanamke alimwacha. Sasa alafu anakuja kushida, utapiga nani bro?
Sasa nikuulize, hiyo mimba ni yako ama ni yangu? Unajua ni ya nani?
Hata sijui mbona nakuita bro.
Huyo mtoto unajua ni wako ama ni wangu?
Mimi najua ni wangu.
Unajua aje? Unajua nini?
Sasa nikuulize Mr. Ben, eh? Unasema mlikuwa mnajuana kutoka kitambo. So kumaanisha wewe ulikuwa unajua nani ameolewa na bado ukakuwa na mahusiano naye. Hiyo ndio kenye unamaanisha?
Hiyo ndio namaanisha. Kwanza mimi ndio nimeanza mbele yake. Sasa amechukua vile tu separate kidogo mambo ya shule shule, ndio alikuja akamuoa. Hata huyu mtoto ako naye msichana huyu mwenye alikuja naye, nashuku mtoto ni wangu, si wako.
Na ni Meg.
Sasa hiyo utakosana. Hiyo utakosana. Mtoto wangu hawezi kaa sura kama yako. Na nilikuambia hawezi kaa kama wewe.
Wewe ukiona huyu mtoto ni mweusi ama ni mweupe?
Hai.
Hata tunaona mweusi kama mimi.
Wewe kama mama yake. Wewe unakaa tu chura. Wewe sasa unasema nini?
Afadhali nikae chura lakini najua kuperform bana. Wewe hujui kuperform.
Perform wapi?
That's why uliachwa.
Wewe unajua tu kuperform kwa bibi za watu.
Ai. Wewe kwenda bana, ishia.
Bro, umeleta hapa kufanya nini na huyu mtu?
Ishia bana wewe.
Eh?
Mimi hata sijui mmeniita niongee na wewe. Niongee nini mbele ya huyu jamaa?
Ona, tumekuja tuongee, tuelewane. Hii mambo tumalize.
Mimi sitaki kuelewa na nyinyi.
Acha hasira.
Babe, siwezi kubali kukaa na huyu jamaa hapa. Tunaongea nini?
Ni sawa, tulia basi
Mimi tunakuja kuongea na nyinyi hapa.
Hasira yangu ikipanda bro.
kiasi, tulia.
Ipande ishuke.
Tunaelewana tu na inaisha.
Utajua ndio mbaya hapa. Hapo kunaniambia wewe.
Mbaya na ulishindwa na mwanamke.
Wewe unachukua bibi za watu, nimekuambia.
Na ulikuwa unajua hizi mambo za sijui mara nguvu za bedroom nini, ulikuwa unajua pia hizo?
Hizo nasikililia tu hapa saa hii. Sikuwa najua hizo. Yeah.
Na sasa nikuulize, kama nyi wawili mnasema mlianza pamoja from huko high school ama mkiwa bado wachanga, mbona hamkuoana ukaamua kuolewa na huyu na huyu wako mlikuwa mnapendana na huyu before upatane na huyu?
Ni kwa sababu ilifika wakati tukakuja tukapoteana baada ya kumaliza shule.
Yeah, exactly.
Tukapoteana hivyo.
Yeah.
Wacha nikuambie venye kulienda. Ni pesa yangu imefanya huyu jamaa amke venye yako.
Pesa gani wewe?
Nilikuwa napatia bibi yangu pesa, ndio huyu jamaa akaamuka venye yako sahi. Kama sio mimi hata yeye angekuwa hapa. Ni pesa yangu imemsaidia. Bibi yangu amemsaidia na hiyo pesa.
Wewe acha kuniingilia. Pesa yako imesaidia nani?
Hiyo ndio ukweli iko.
Pesa yako inaweza saidia mtu kama mimi?
Hiyo ndio ukweli iko.
Eh?
Eh? Hiyo ndio ukweli.
Nimekuuliza pesa yako inaweza saidia mimi?
Unajua, hebu niangalie vizuri.
Uko na evidence, uko na evidence pesa yako
Unaona nimekunywa pombe juu yenu. Hebu angalia macho.
Ai, wacha bana.
ilisaidia huyu.
Hebu angalia macho. Hebu angalia vizuri.
Macho yako na pombe zako na nini?
Nimekunywa pombe juu yenu. Na wacha nikuambie wewe, wewe unijui wewe.
Kwenda huko bana. Ai.
Au unijui?
Sasa unatishia wanawake.
Hii stress unakuja kunipa. Wewe hata nilikuja kujua hata pesa yangu wewe ulikuwa unatumiaga.
Unatishia mwanamke. Tishia mwanaume kama mimi bana.
Kula pesa ya wanaume na wanawake.
Unatishia mwanamke.
Na unachukua
Ah.
Pesa yako gani?
mpaka unakula pesa na bibi.
Pesa yako gani nilisaidia nayo Ben?
Wewe ndio ulimpatia hiyo pesa nilikuwa nakutumiaga.
Hakuna kitu kama hiyo, ulikuwa na evidence yoyote?
Kwanza hata ndio nilifanya nifilisike. Si watu wengine, ndio nilifanya nifilisike hawa. Eh.
Wewe ni mpumbavu bana.
Namtumia pesa, huyu alikuwa na gari, anauza anapatia huyu pesa, aanze
Unajua
Wewe ni mpumbavu.
biashara zake. Sasa ametajirika anaweza kuleta kiburi hapa.
Pesa gani kwa wewe? Pesa gani unaniambia pesa hapa?
Hata kiburi hapa.
sasa, so acha nikuulize, na kuna jamaa matusi haitasaidia anything hapa, na kelele mingi haitasaidia anything, eh?
Kiburi niko nayo. Mimi sitakubali bro. Sitakubali huyu jamaa keti kuniinsult mbele ya bibi yangu. Haiwezekani.
Bibi yako wapi? Alikuwa bibi yangu kwanza.
Haiwezekani hiyo. Hiyo itawezekana hapa.
Bibi yako wapi? Bibi yako wapi?
Ndio huyu hapa. Kazi ulishindwa kufanya ndio hii inafanya.
Hiyo ni mimi nilifanya mbele ufike hapo labda. Hata hujui.
Nimekuambia mtoto ni wangu. Hata huyo utashangaa sana.
Utajua, utaona. Kuna kushangaa.
Huyo
Kuna kushangaa. Hata wewe utawachwa, wacha nikuambie wewe. Wewe uko karibu kuachwa wewe. Wacha hiyo pesa ya hiyo gari nilikuwa nimenunua nini?
gari ya miguu ama gari ya nini?
Auze. Gari gani?
Inatembea na miguu.
Sasa acha kidogo nikuulize, ulikuwa umeolewa na huyu nani Mr. Felix hapa, si ndio?
Yeah.
Kuna any point kwa life yako ushaimpenda huyu jamaa?
Sikuwa na time nilipoteza huyu sasa, unajua ni kwa kuwa heartbroken, sikujua vile tuta communicate nini na Ben ya vile tumetoka shule.
Time ulipoteza nani Ben?
So ndo nikakuja nikapatana na Felix. Ndo tukaongea, tukaelewana, tukaoana. Sasa vile maisha ilikuja ikachange kutoka kwake, ilikuwa tu kama bahati mzuri tuseme. Ndo nikarudi nikapatana tena na Ben. Na siwezi sahau juu ni mtu nimetoka naye mbali. Yeah.
Mbona asemi alimpata wapi? Ulimpata wapi? Akibeba nini? Gunia Nairobi. Si aseme tu kweli.
Alikuwa mtu na kazi zake, ako na pesa zake.
Hakuwa na kazi yake. Mimi ndio nimefanya afike mali yako. Ile pesa nilikuwa nampatia.
Wewe nikibeba gunia ulikuwa wapi? Nikibeba gunia ulikuwa wapi?
Si ulionekana ukibeba gunia?
Na nani? Mwanaume mzima unapeta ombea ombea za watu.
Wewe ulikuwa unabeba gunia wewe.
Ah, mimi hata sijui nakaa nini wewe kuongea naye hapa.
Na sasa kumaanisha ile time ulikuwa unaolewa na Mr. Felix hapa, bado huko umeget over huyu jamaa, Bado akili yako ilikuwa kwake. Sababu unasema venye uliachana na huyu Ben ulikuwa heartbroken ukapatana na Felix. Kumaanisha time Felix alikuoa, time Felix alikuleta kwa nyumba mkae na yeye, time Felix aliamua wewe ndio bibi yake, bado huko umeget over huyu jamaa. Kweli ama uongo?
Yeah, ni kweli. Yeah. Kwa sababu sikuwa nimekosana na yeye. Tulipoteana tu hivyo, mazingira kutatanisha hivyo. Yes, sijui aliendea wapi kutafuta life.
Ati mazingira ya kutatanisha?
Yeah.
Mazingira ya kutatanisha inaweza kuwa inamaanisha nini?
Acha nikuambie tu kweli. Alikuja kwangu juu ya pesa.
Bas,
Venye sasa unaona hiyo pesa, eh? Hiyo pesa ndio alikuja akachukua kwangu ikawasaidia wao wawili. Au wawili. Nakwambia alikuwa beba gunia una nini? Hao anaita atakubeba gunia.
Mimi sitakubali unitusi bro.
So kumaanisha unasema hakuna time huyu mwanamke ashai kupenda, ni pesa yako alikuwa anapenda.
Si unasikia hata yeye mwenyewe?
Unasemaje?
Si unasikia hata yeye mwenyewe anasema. Alikuja kwangu juu ya mazingira. Mazingira iliko iko safi, kila kitu sa. Sasa angekaa na huyu hata sijui kama angekula kitu. Sasa mimi ndio nilifanya afike, ile pesa nilikuwa nampatia ndio imefanya huyu jamaa afike. Hata hapa hivyo yuko.
Na Lilian, unasemaje kuhusu hii mambo hapa? Juu labda unajua ulikuwa unasema sister yako anakuambia everything. Wewe unaonaje kuhusu hii mambo?
Si unasikia tu hiyo mazingira ya kutatanisha. After pesa iliisha, si pia sister yangu aliamua kujinini for a greener pasture.
Na wewe Ben unamjuaje like character yake na nini kila kitu?
Ben ni mtu mzuri.
Exactly.
Very representable venye unamuona tu hapo. A very good person.
Yeah.
Yeah.
Unamjua kwa nje na ndani?
Nje na ndani.
Vizuri kabisa.
Kabisa kabisa. Yeah.
Na sasa unaonaje, let's say ingekuwa ni wewe, jamaa wako alikuacha sababu amepatana na ex wake mwenye yako ameget over, ungefeel aje ingekuwa ni wewe?
Ningesikia vibaya, but in this situation let it be. Yeah.
Na umekuwa ukiongea na sister yako, unadhani sister yako ashaipenda huyu jamaa?
There's a time alikuwa anampenda, but huyu mtu alianza kuchange. Venye nakwambia kwa anatuma pesa home. Sasa sister yangu silibidi tu ameachana na yeye. And all that.
Na sasa bro, so kumaanisha wewe ile time tulikuwa tunapatana pale ukiongea vibaya ni kama umetumika, sijui umetumika vibaya, it was all for show mazee. Ilikuwa tu una pretend, eh?
Kutumika kivipi?
So ilikuwa ni kama labda alikutumia vibaya ama ni kama watu walikuwa wanakupenda juu uko na pesa.
Ah, hapana. Mimi sijaipendwa juu ya pesa. Nimependwa kwa sababu napenda huyu dada. Kweli na watu wameona nampenda. Si ati oh ni nini? Ah, kila kitu inaonekana. Ule mpumbavu mkubwa ndio huyo hapo. Huyo ndio hapendi kabisa na tabia zake hizo. Yeah.
Acha pesa yangu ishe ndio utakuja kuita mpumbavu. Hiyo pesa yangu ulikuwa napatia bibi yangu ndio imekulea mpaka saa hii. Eh? Alafu unakuja kuongea hivi.
So unamaanisha ulikuwa unanitumia mimi pesa?
Si yeye alikuwa anatumia pesa yangu.
So mimi sina pesa zako, si ndio?
Ndio imekulea hiyo pesa.
Eh?
Na nafurahi hata venye unakaa, ni pesa yangu.
Unajua ndugu yangu Wewe una tofauti imefanya.
hapa ni pesa yangu. hapa ni pesa yangu
Nikikuangalia huna tofauti na mende. Hauna tofauti kabisa.
Sasa ukianza
mende napenda hivyo, hauna tofauti.
Hii kitu nitakuwekelea bwana.
Nani?
Unasemaje?
Mi ningeona tu tumalize hii mambo, kila mtu ashike njia yake.
Uniache?
Hapana. Na huyu kwa sababu unaona tu ni vurugu tu inakuja tu hapa badala tuelewane. Hakuna maelewano.
Huyu. Huyu ataachwa. Acha nikwambie tu kweli, hata wewe utaachwa.
Utasubiri.
Huyu karibu kufilisika huyu.
Utangojea.
Utaisha sasa hii nakwambia sikudanganyi. Utarudi hapa tena hana kitu. Pia Utaachwa,
bro.
utaachwa. Mwenyewe na maisha yake kufika kwenye yako sasa sio pesa yako.
Mwambie.
Unasikia? Mwenyewe aling'ang'ana from chini.
Sina shida na wewe mama. Acha nikwambie. Pesa yangu ulishakula, umevaa vizuri kila kitu, sina shida na wewe.
Umeenda South Africa, umetoa South Africa kama huna chochote alafu unasema pesa yako. South Africa ulikuwa unaenda kufanya nini? Wewe umepanda ndege umerudi una bibi. Si ndio?
Umetoka nikitafuta pesa huko. Nikitafuta pesa huko.
Pesa ulikuwa nao ulipea malaya.
Malaya gani? Tulikuwa na wewe. Tulikuwa na wewe. Oh, uliona ukibeba ile gunia yako. Ukibeba ile gunia yako.
Nimesikia ulikuwa unasomesha nani, usijue unafungulia nani salon. Ulikuwa unafanya upumbavu juu ya nini? Juu akili yako si nzuri. Malaya mkubwa.
Malaya. Yeah.
Malaya ndio ulikuwa unamsukuma afanye hizo vitu zote.
Si ndio? Sasa utasaidia aje mtu mwenye hata humjui, umepata tu ni beshtara ya bibi yako na unamsaidia aje?
Tukosana na nyinyi tafadhali. Umalaya gani? Umalaya gani? Tulikuwa na nyinyi kwa room. Tulikuwa na wewe kwa room.
Hakuna mtu anakuokopa. Sikiza vizuri na uangalie kabisa macho yangu.
Nakuuliza aje? Tulikuwa na wewe kwa room. Tulikuwa na wewe kwa room.
Hakuna.
Tulikuwa na wewe kwa room.
Ah. Hakuna mtu anakuokopa hapa.
Haya. Brother, acha nikwambie tusikosane na wewe hapa.
Ai.
Umalaya gani ulikuwa unafanya na wewe? Uliona nikifanya umalaya gani?
Watu ya nini?
Tu ni umalaya tu.
Sasa huyu anaongea.
Hebu kaa chini uambiwe kitu, tulie, tulia. Story iishe hapa.
Mbona ukusaidia wanaume?
Kasirika hapa.
Wanaume wanawasaidia na nini? Wanaume wajitafutie.
Hiyo pesa ulitumia kusaidia hawa marafiki zangu, ungeitumia kufanya mambo yako mengine kama biashara zingine kufungulia kuliko kuiwaste.
Wacha nikwambie, marafiki wako au kuwataka ujue. Walikuwa wanasema huwezi kubali niwasaidie. Na ilikuwa ni shida zingine ndogo zingine kubwa. Mwingine mtu amefungiwa nyumba, mtoto amevunjika mkono. Utakataa kumsaidia?
So pia wewe huko unataka nijue ukisaidiana?
Sasa siku nataka walikuwa sema utakataa, walikuwa sema utakataa.
Na mbona ungeniambia wewe ndio usaidiane?
Sasa unajua kusaidia hainaga limit. Eh? Haina limit. Ukisikia mtu amevunjika mkono ni emergency, utakataa kumsaidia?
Unaweza nipigia simu.
She was your wife.
Hivi na hivi na hivi. Ndio uende usaidie, nikwambie go ahead. Yeah.
Yaani mtu akiwa hospitali nikupigie kwanza. Akiwa hospitali kwanza. Akiwa hospitali kwanza nikupigie simu.
Ulikuwa familia yake?
Ni hata huna utu.
Inaonekana MCA alikuwa anatafuta. Yaani utafuta MCA.
MCA gani?
Eh, si ndio ulikuwa unatafuta? Ati mtu akivunjika mkono umeenda. Sasa hizi enda wakupee. Enda kwa wanawake
wewe ile kitu umeipana ni pikipiki. Njoo kupanda ndege kwanza.
Afadhali napenda pikipiki lakini niko na mke, wewe una.
Panda ndege kwanza. Ndio ujue
zote una.
Na sasa Sasa nikuulize pia una support hiyo kusema ni umalaya ilisukuma huyo asaidie marafiki?
yangu hii ni pesa yangu.
Hiyo tu ni umalaya, inaweza kuwa tu nini nyingine. Nini nyingine? Mwanaume ameolewa asime kutoka kwake anda saidie wa mama. Hata hakuna mwanaume hata mmoja amesaidia.
Nikuulize, juu nimemsaidia nilala na yeye. Basi wewe nilala na yeye.
I was family, nilikuwa familia ya sister yako.
Hawezi kuwa family. Hawezi kuwa family.
Hawezi kuwa familia, wanakuwaje family? Ulikuwa umeoa sister yangu. I was family.
Hii ni kunigrill tu bure. Eh? Yeye nilimsaidia nilala na yeye. Nilala na yeye, nilimsaidia. Eh. Si aseme kana nilala na yeye basi. Juu anasema ni umalaya, nilala na yeye.
Alilala naye.
Alijaribu lakini nilikataa.
Sasa sikia.
Mpaka sister yangu. Mpaka sister yangu Felix kweli.
Hey. Kwanza alikuwa akinijaribu. Mimi sitakagi mambo ya wanawake, wacha nikwambie.
Nani akakujaribu? Nani? Mimi.
Huyu.
Mimi. Ulinijaribu nikakataa.
Sasa mimi nikiona pesa na natafuta mwingine. Nikuulize bro. Na natafuta mwingine.
Unacheki Mr. Ben, eh? Huyu anasema akisaidia hao marafiki wa huyu au marafiki wake walikuwa wanataka kumlipa na mwili. Ni ile mtu anaweza kulipia rent, unamwambia utamrudishia, lakini unasema siwezi manage kurudisha, nitakulipa aje? Au wasichana wanaamua wacha tulipe na mwili yetu. Lakini Ben nani Felix alikuwa anakata hizo story, anasema yeye hawezi kubali.
Wewe unajuaje alikuwa anakataa? Yeye ni maneno anaongea. Hatujui chenye amefanya. Huenda amefanya. Hata ukimwangalia vizuri afya yake unaona si nzuri.
Tulikuwa naye hapo.
Ah, kwenda bana.
Tulikuwa naye hapo. Tulikuwa naye hapo.
Mwangalie Hebu muangalie.
shughuli zote.
Ukimwangalia kwa sawa.
Mtu amekula pesa yangu, huyu ameshakula pesa yangu. Eh? Huyu bibi yangu huyu ndo alimsaidia afike mali yako sasa hii. Eh.
Wazazi wako nyumbani wako na shida. Eh? Mandugu zako wako na shida. Wewe ni kusaidia wamama huko alafu anasema huyu ni bibi yako sijui mtoto. We bro.
So Kenya unamaanisha nani? Bella, huyu kufilisika pia inachangia na hiyo kwa generous sana.
Si ndio? Nini ingine inaweza fanya?
So hizo pesa alikuwa anasaidiana angezisave sasa angekuwa
biashara zingine kando kando zingemsaidia. Hangekuwa vile ako sahi. Yeah.
Naona pia una agree na hiyo.
Angekuwa mbali sana. Kwanza tukiwa baby shower nilisikia asema eti alitumia dem a half a million 500,000. Sasa ungekuwa nao mbali sana. Ungekuwa tu na biashara yako imesimama hivi tu vizuri. Ungekuwa hapo na
teta. Peke yangu, sikuwa tafuta na nyinyi hiyo pesa. Na niliwasaidia.
Ona sasa venye unakaa sasa
hivi. Shida yako.
Na sasa we hiyo yenye alikusaidia pia angefaa kusave kuliko kukusaidia.
As I've said, mimi I was family. Alikuwa ameoa sister yangu.
So wewe anafaa kusaidia unconditionally.
Familia kama hii.
Anafaa kunisaidia unconditionally. I was family.
Mimi sijai kuwa na familia kama hii. Mtu anakuja kuniruka hapa sasa hii. Wakati ameshakula pesa yangu. Ndio anasema I was family.
I was family.
Ni noma. Sasa nikuulize Mr. Ben, eh? Unasema ulikuwa unashuku ule Meg ni mtoto wako sababu mlikuwa mmeanza na mahusiano na huyu kutoka kitambo. Kama unashuku ule mtoto ni wako, mbona mkamkataa? Mbona mkamtupia keki? Mbona mkamtusi? Mbona mkamwarasa? Kama ulikuwa unashuku ni wako. Juu unajua nika unaongea from both sides of the mouth. Nika unajicontradict. Juu ni aje unasema ule mtoto unashuku ni wako, na tena ndio ule mtoto tulipata pale mkimwarasi bro. Unaelewa kidogo haziingiani baba.
We cheki huo. Nimeandaa event yangu, baby shower ilikuwa pale. And then uliona vile alikuja na huyo mtoi pale. Meaning intention yao ilikuwa kuvuruka.
Uliza mtoto wangu kunguni. Uliza mtoto wangu kunguni. Hatujamalizana na wewe. Hatujamalizana na wewe bro.
Kwani hata sio kunguni?
Wamekuja kuvuruka.
Wewe mtu umezaa unaita kunguni?
Kwani hata sio kunguni? Mimi hata sipenda kwa kitu.
Hata si mtoi nilikuwa
Kanakaa aje kakunguru?
Mtoto umezaa unakubalia tukano na hii na huyu mtu umesaidia na pesa yangu.
Hata si mtoto nilikuwa natukana kunguni. Ungejichazia wewe ndio kunguni mkubwa. Nakwambia ukweli.
Sasa nikwambie. Sasa wewe na hiyo gunia utaitwaje? Wewe si ndio mende.
Uzuri hujaniona na gunia na huna evidence.
Wewe ni kumba mwiko wewe. Wewe hakuna kitu. Wewe ni dudu tu, wewe ni dudu.
Hiyo ndio kazi yangu. Uzuri nimekunyang'anya bibi na mimi niko nikikwamba mwiko ama sijui umesema nini.
Enda nyang'anya mwingine.
Ebu kidogo tu Felix tumsikize. Mbona ukakata mtoto unashukuni wako?
Bro, nimekwambia vizuri sana. Pale kwa event hakuna vile ningekubali kiurahisi hivyo. Lazima nionekane mwanaume pia.
Ya kuruka mtoto.
Lazima nionekane mwanaume.
Mwanaume gani uruka mtoto wake?
Mimi ni mwanaume bro.
Huyu mtoto ni wangu. Mimi siwezi ruka mtoto wangu.
Nimekwambia mimi ni mwanaume. No, na ukipata si wako.
Hakuna kitu ananiambia. Siwacha hiyo DNA ifanywe basi tujue ndio tujue.
Ukipata si wako utadu?
Huo ni wangu.
Utadu?
Haiwezi kaa kama wewe bana.
Mimi
Haiwezi kaa kama wewe.
hata sijui nini umenileta tuongee na huyu. Nasikia na hasira sana, na naweza mfanya kitu mbaya sana. Nina hasira, ile ukweli.
Hakuna kitu tunaweza fanya. Ile kitu tunaweza fanya ni kuiba bibi ya mtu mwingine. Hiyo ni kitu tunaweza fanya maana.
Kama umeshindwa, ukishindwa si unasaidiwa?
Amezoea tu kuiba mabibi za watu. Nasaidiwa na nini?
Ukishindwa utasaidiwa. Ndio maana ulikuwa unasaidia wengine juu walikuwa wameshindwa.
Unafuata.
Hala?
Si ndio? Na wako na shida.
Endelea kuwasaidia. Na mimi wacha nikusaidie juu usishindwa.
Kushindwa na nini? Tulikuwa naye hapo.
Bebo alishindwa ama kushindwa?
Alishindwa vizuri sana.
Ndio hiyo.
Wewe naona ongea sasa leo nimekutoa ushago huko na kitu ndio unakuja kuongea ongea hapa hivyo.
Na sasa wewe mwenye uko na kitu uko wapi sasa? Wewe mwenye uko na kitu sasa uko wapi? Si ulimaliza pesa kwa malaya wako hapo nyuma? Sasa uko wapi?
Haina shida, haina shida. Hata utafilisika nimekuambia hivyo na utakuja uone.